Habari. Kada wa Chama cha Mapinduzi Balozi Amina Salum Ali amezungumza kwenye mdahalo ulioandaliwa kwa ajili ya makada wa chama hicho wa kuomba ridhaa ya urais kupitia chama hicho. Mdahalo huo ambao ulihairishwa baada ya makada wanne kutotokea, ikawa ni nafasi ya Balozi Amina Salum Ali kuongea baadhi ya vitu ambavyo atavitoa kipaumbele.
Kukusanya kodi pia inabidi utizamwe, na kwa kule vile kuna haja ya kuwa na utaratibu wa kisheria wa kurahisisha ukusanyaji wa kodi na kuwafanya wale ambao wanatakiwa walipe kodi wawe wanalipa kodi kwa wakati. Kwa hiyo ukitizama yote haya, waheshimiwa wangu, katika sekta hii binafsi bado tuna kazi ya kufanya, na rais wetu amesema atakayekuja anabidi afanye kazi hiyo, na ni matumaini yangu kwamba chama changu cha Mapinduzi kitachagua kiongozi ambaye atakayefanya karibu na sekta hii binafsi na atakayewapa nafasi sekta binafsi wafanye kile ambacho wanatarajiwa na kufanya kuwa rahisi wao vile vile kuchangia mchango katika pato la taifa, na wao vile vile kuchangia katika uwajibikaji na vile vile kuweza kuchangia katika kodi zinazohitajiwa. Ina maana kwamba lazima kuwe na mahusiano ya karibu baina ya wafanyabiashara binafsi na serikali, na wale ambao wako katika sekta iliyokuwa sio rasmi, basi serikali jitahidi irasimishe sekta ile ili na wao waingie katika utaratibu mzima wa uwajibikaji na utawala bora. Ndugu waheshimiwa, nawashukuru sana.